Leo niko katika jiji la Arusha katika stendi kuu ya mabasi ya kwenda mikoani. Watu wengi wanaweza kusema mabasi ya kwenda mikoani. Leo tunatamani kujua, tumesikia stendi nyingi ambazo zipo katikati ya miji zimehamishiwa nje ya miji. Kwa mfano, tukienda Dodoma tunashukia nanenane. Tukienda Songea stendi yake imetoka nje ya mji. Lakini pia Iringa stendi yake imetoka nje ya mji kama kilomita 20 hivi 21. Lakini pia tunaangalia Mwanza, stendi iko Nyegezi, ni mbali sana. Na hii stendi iko kwenye nafasi ambayo itapelekwa nje ya mji kidogo, sehemu ambayo inaitwa Muriet. Wao wanachukuliaje na kwao itakuwaje kuwaje kama stendi ikitoka hapa kwenda Muriet? Mimi kawaida yangu maiki yangu mkononi naitembeza kwa kila mmoja anaongea. Angela Steven ndio jina langu, Uraiani hapa tunakutana mambo mbalimbali. Habari, jina lako nani?
Salama. Naitwa Gadiel Ezekiel Manye.
Shughuli yako ni nini hapa?
Shughuli yangu ni biashara.
Maeneo haya au?
Nje ya maeneo haya.
Unazungumziaje kuhusiana na stendi kuhama kwenda Muriet? Wewe umelipokea?
Hilo tumelipokea, lakini hatujalipokea vizuri kutokana na changamoto, kutokana na changamoto za biashara, kutokana na watu wameshazoea hii ni sehemu kuu ya biashara. Kwa hiyo huko chini kutakuwa na changamoto kubwa kutokana na wakihamisha stendi, watu washazoea population ya watu hapa kuhusiana na biashara. Kwa hiyo kutakuwa na changamoto kubwa sana.
Kwa hiyo wewe unaomba nini serikali?
Mimi ningeomba serikali iendelee labda kupaboresha hapa, paendelee nani stendi iendelee kubaki hapa kwanza mpaka labda watu watakapokaa sawa ndio waweze kuihamishia labda huko chini.
Okay. Ni kero gani ambao unaipata hasa ukija maeneo haya ya stendi ambayo huipendi kabisa?
Kero ya maeneo haya ya stendi ni kwa mfano kama mtu anasafiri, unakimbizwa kimbizwa na hawa wanaita sijui ni wanaita nini hawa?
Kama konda au
Konda, kukimbiza kimbiza. Mfano mwanamke anasafiri ananyang'anywa begi na inaingizwa kwenye gari ambayo hajapenda. Hizo ndio kero kubwa sana tulikuwa tunaomba labda serikali kama inaweza kulifanyia kazi hilo ingekuwa la maana sana.
stendi nyingi zinakuwa zinahama mikoani, zinaenda nje ya mji. Wewe utachukuliaje stendi ya Arusha kuhama kwenda nje ya mji?
Kwa kweli kwa mimi nalichukulia ugumu fulani, kwa sababu tulishazoea wanayeshuka kwenye magari ndo wale wateja wetu wakuja kutuungisha mashati. Kama kipindi cha nyuma hapa ilikuwa wanashuka kutoka Dar, wengi wao walikuwa yani hata kama ni saa 1 saa 2 tunapata wateja wa kutosha kwa ajili ya mashati. Sasa tukihamisha stendi kwenda mbali, kwa kweli inakuwa ni ngumu kwa sisi wafanyabiashara.
Lakini kule tunapoenda si tunatanua mji.
Ndio mnatanua mji, ila yani kwa mwanzo hapa patakuwa pagumu. Ila ilikuwa tunaomba kama Mama Samia ataturuhusu atanue tu hii stendi iwe nzuri zaidi, iboreshwe iwe nzuri zaidi, tupate kuuza tu biashara hapa hapa, tufanye biashara hapa hapa, wageni wa hapa hapa, kwa sababu tukienda kule bado gharama itakuwa ni ndefu, kwa gharama za nauli itakuwa ni nyingi. Isitoshe tuna watoto tunaelea, tukienda kule mbali sisi ni tena tutakuwa ni wageni wa kule. Tunaomba juu ya hilo Mama Samia tuangalie kwa kweli.
Naona eneo hili limezungukwa na ghorofa nyingi. Sasa wanawezaje wakatanua hapa? Mbona kama ni padogo?
Unaona ni padogo lakini ni pakubwa. Angalau hata kosta zingesogezwa kidogo zikapelekwa kama ni Kilombero, mabasi yabaki hapa hapa.
Jina lako nani?
Matayo.
Mathayo nani?
Longida Liza.
Mathayo, ukichagua kwenye zile Mathayo kwenye Biblia we ni Mathayo ngapi ngapi?
Mi Mathayo 7:7.
Mathayo 7:7 inasemaje? Basi mtazamaji msaidie kumtafutia Mathayo 7:7 inasemaje. Wewe unazungumziaje mada yetu ya leo?
Sio mbaya kwa sababu jinsi walivyoifanya wanavyotaka kuihamishia huko. Sio mbaya kwa sababu stendi ni ndogo. Gari inavyotaka kuingia inapata shida sana. Mfano kama si labda unakuta umepaki pembeni, gari inavyotaka kuingia saa nyingine inaweza ikarudi nyuma mpaka ikaingia kwenye maduka, au saa nyingine inaweza ikagongana na nyingine kutokana na stendi ni ndogo. Gari kuingia inakuwa ni ngumu. Lakini kuihamishia kule ni sawa, ila wanavyoihamisha wajitahidi kujenga stendi ambayo ni kubwa. Sababu stendi kwa mkoa wetu ni ndogo, kwa ujumla ni ndogo. Na wanavyoiweka kule, jinsi labda walivyoiweka kule, hiyo barabara iliyopita kule mpaka karibia na hiyo stendi inakopita sio mbaya.
Ukiwa hapa stendi, kero gani ambayo huipendi na kusumbuaga kila siku?
Kwa kweli hata gari kushindwa kuingia pia hata hiyo ni kero. Hata pamoja na kwa mimi siendeshi gari, lakini naona hata wao pia wanateseka Ingiza gari ndani ya stendi, kama basi ni kubwa kuingia inakuwa ni shida.
Fresh, eh? Nipe kero lako unalolijua hapa.
Kero langu ni stendi yetu hapa. Cha kwanza haieleweki. Usiku hapa hii stendi ni kama umeingia kwenye tanuri, ni giza. Umeme hamna. Na cha pili, tunapopata stendi ya ubora inakuwa ni rahisi sana kwetu usiku kuongea na abiria. Unakutana na abiria usiku, imagine saa 2 saa 3, huwezi kujuana naye.
Basi sawa.
Cha pili, hii stendi yetu hapa yani imekuwa kama maana haina uzio, kila mtu anaingia, imefanywa kama jalala. Hii ni stendi kubwa ya Arusha. Mtu anatoka Dar es Salaam, anatoka Morogoro, anatoka Dar es Salaam, anakuja anasema anaingia Arusha. Arusha akikuta ndio hivyo, anauliza hapa ndo Arusha. Mtu mpaka anaamua hapana, sio hapa, sio Arusha.
Mambo vipi?
Baridi angala.
Fresh.
Tukuluma.
Yaani wewe ni mchuga chuga style.
Ah, mimi ni mteja squad niga.
Oh, huyu ni mwenyewe. Sasa leo tunazungumzia swala zima la stendi kuhama. Tunahama hapa tunaelekea mbali kidogo. Unajua kama stendi inahama?
Sijajua ni ndo unanipa kipindi niache.
Hii stendi inahamia huko manje ni aje au?
Hakika kubwa.
Nakwambia.
Baridi angala, lakini angalieni huko hawezi kutoa stendi mjini ukapeleka kijijini.
Kwa nini?
So una show love to each other for my people.
Je, usalama wenu?
Fine, acho. Usalama upo tu.
Upo.
Maana sisi ni raia na tunalindwa na serikali. Usalama lazima uwepo. Exactly.
Kero gani ambayo unaichukia sana ukiwa maeneo ya stendi? Yaani wewe kama ni mtu unaishije hapa muda mwingi, unajua kuna kero ambayo inakusumbua kwa mimi sipendi nikiona hii.
Ah, uchafu mimi ndo sipendi.
Sipendi uchafu. Niambie.
Kidogo. Yaani ni abiria, unajua, unaona mimi nimevaa jezi, si ndio? Kuvutwa na abiria kidogo inakuwa ni kero, lakini abiria akikuona umevaa jezi kama hii anakuona
Uko smart.
alright.
Ni muhusika wa magari yani. Ya, so ile umekaa rafra.
Mbona hujavaa?
Ah, nimeifua wala ngani aje. Hakika.
Pilo ligwara.
Pia adeniga.
Au sio?
Telengai.
Wewe unasemaje?
Na ni mimi no problem, nitakiwa tuvae sare na kitambulisho.
Na stendi ikihama nini?
Babu kubwa tu ikiama huko, lakini dadangu ikiama huko, lakini tusinyanyaswe kwa sababu si wote wa Tanzania tutakuwa majambazi huko. Haifai.
Unamwambiaje sasa Maza?
Nani mazaga mama hivyo hivyo tunamshukuru, yani aendelee hivyo hivyo.
Maza wa nchi. Presidential. Unaitwa nani?
Meshaki.
Meshak.
Eh.
Unajua kama stendi ya Dodoma iko wapi?
Sijui.
Stendi kuu ya Dodoma ya mabasi.
Sijui.
Hujui?
Eh.
Iko nanenane.
Eh.
Haupajui Dodoma?
Sijaenda Arusha.
Wewe mtu wa wapi? Wapi?
Arusha.
Haya, sasa unajua kama stendi ya Arusha inahama?
Eh, najua.
Inahamia wapi?
Uko chini. Uko nani sijui anapahitaji. Wanahamia huko kwa Morombo.
Kwa hiyo ikihama wewe unachukuliaje?
Poa tu baridi.
Fresh.
Eh.
Habari.
Salama, mambo vipi?
Poa, jina lako nani?
Naitwa Jacob Sylvester.
Sawa, Jacob, unazungumziaje mada yetu ya leo?
Mada yetu ni iko njema sana kwa sababu stendi yetu kwanza hii imekuwa ndogo, kwa hiyo tunafurahia serikali kuihamisha stendi hii na kwenda huko chini Murieti. Mambo yatakuwa sawa sawia kabisa.
Ya mambo yatakuwa yededeyente.
Yes,
Kiswahili chetu cha chuga.
ndo Arusha hiyo. Au vipi?
Kwa hiyo umefurahia kabisa.
Sana kabisa, maana mji unatanuka, mambo yatakuwa sawa sawa kabisa.
Yeye anasema mambo yatakuwa sawa kabisa. Mambo?
Safi.
Jina lako nani?
Jina langu Richard.
Richard.
Yeah.
Richard, unazungumziaje mada yetu ya leo?
Yaani mada ya kuwa mastendi wanazungumzia kwamba itakuwa ni tabu kwa abiria kwa ujumla, kutokana kuna mwingine anatoka Usa, mwingine anatoka Moshi, akifika hapa hivi mpaka kurudishe tena daladala afike mule tu huko, sio wapi huko. Lakini mji kutanuka ni jambo la kawaida, lakini inakuwa ni kero kwa wengine abiria.
Sio mji unatanuka huu. Kero yako kubwa sana ambayo unaiona uipendi ukiwa maeneo haya, upendi kabisa ni nini?
Kero yetu pia ni kama hii nani, stendi kwa finyo zaidi, mabasi yanakuwa kama hapati mwanya wa kujiachia,
Sasa si ndio maana mnaenda kutanuliwa stendi huko hiyo kubwa.
japo kwa abiria sasa, sio kwa sisi hapa, sisi ambao tunapatia riziki hapa
Sasa hata hapa ikihama na nyesi mnahama, mnahamia huko mnapatia riski.
tunahamia, lakini unakuwa uzoefu pale unakuwa mgeni zaidi.
Unakuwa mgeni zaidi. Unaitwa Manji.
Manji. Eh.
Ah, najua unasema Manzi man in the eyes.
Manji, yani Yusuf Manji.
Manji sina.
Manji, Manji.
Au Manji meli.
Yaani Manjisi wa kwetu.
Ah, Manchester kabisa.
Wa kwetu. Kama kawaida.
Kwa hiyo unataka ibaki.
Mimi nataka ibaki mwanangu Kifodi ibaki. Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Basi sawa, nipe ligwara. Haya, nimezungumza na machali ya Arachuga kama ulivyosikia. Mimi nimekuwa mchali wa Ara kama ulivyoniona nimevaa kiara Chuga. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Naitwa Nancy.
Nancy. Wewe ni mzuri sana.
Asante.
Unajishughulisha na nini?
Kama unavyoona dadangu.
Okay. Unajua kama stendi inahama?
Hapana, ndo nasikia.
Inahamia nje ya mji.
Itakuwaje?
Itahamia yani.
Tamia. Ah.
Kwa ikihamia huko wewe unachukuliaje swala?
Itakuwa fresh tu ili nianze kuandaa makao nikijua hapa inapohamia, nijue kwanza nitafanya biashara gani kwa sababu nimeshaona hapa hivi. Nijue na kule sasa nitaenda kurecoverje kule.
Kero gani ambayo inakusumbua sana ukiwa maeneo haya?
Kwa hapa kero labda tu kushindwa kuingia kwenye magari kuuza vitu vyangu hivi, ndo labda kero, lakini kusumbuliwa kuhusu kitambulisho nini hamna.
Jina lako nani dada?
Naitwa Epi Simon Manjira.
Happy nani? Unazungumziaje stendi hii kuhama kwenda kule? Wewe unachukuliaje?
Kwa upande wetu kama si wafanyabiashara itakuwa ni swala gumu kabisa. Kwa sababu gani? Yaani biashara zetu zitakuwa zinashuka kutokana sisi tunategemea wasafiri. Wanapokuwa wanasafiri ndipo wanaponunua bidhaa.
Mnawafuata huko huko?
Bado umbali tena usafiri utakuwa ni shida. Kwa kuwa usafiri wa kutoka kule stendi mpaka kufika huku ni gharama tena inakuwa inaongezeka. Kwa hata ile bidhaa kwenda kuiuza tena kwa gharama ya kufidia tena ile nauli, sidhani kama wataweza kufikia gharama hiyo.
Nami nazidi kuzungumza na watu mbalimbali. Wako watu wengi sana ambao wana maoni yao hapa hapa maeneo ya stendi ya Arusha. Je, ni changamoto gani ambazo zitajitokeza hapa? Ama watu wa Arusha wanachukuliaje ili swala la kuhamisha stendi kutoka katikati ya mji kupeleka nje ya mji? Muriet ni mbali sana. Kwa hiyo wao wanalibebaje? Wamekubaliana nalo au vipi? Mambo vipi?
Salama.
Jina lako nani?
Shabani Hamadi.
Shabani nani? Shabani, wewe mtu wapi?
Mimi mtu wa Arusha.
Wa Arusha.
Ndio.
Mbona kama umekaa kitanga Tanga hivi?
Yeah?
Umekaa kama mtu wa Tanga.
Mimi mtu wa Arusha.
Vipi, unajua kama hii stendi itakuja kuhamishwa?
Habari tunazo lakini sina uhakika sana.
Stendi nyingi zinahamishwa nje ya mji. Tukiangalia Songea iko nje ya mji, Iringa iko nje ya mji, tunakuja hapo Dodoma iko nanenane pale. Yani sasa wao wanachukuliaje na hii inatakiwa kuhama ihamie huko nje ya mji?
Kwa sisi tunaona ni kama tu drama, maana ili swala lijaanza leo wala jana. Limeanza siku nyingi sana kuambiwa kwamba stendi inahama, na hata tumejaribu kufuatilia hiyo sehemu ambayo tumetengewa kwa ajili ya stendi mpya. Hakuna ujenzi ulioanza wowote. Hakuna, yani hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo sisi naona kama ni drama, shazoea. Na miaka kama 6 nyuma shamba itahama mpaka leo haijahama.
Okay.
Sisi ni madereva bodaboda, tuna yani hayo maeneo ambayo yalitengwa yote tunajua ya stendi. Iko kuna chochote, zilitengwa eka 30 lakini hakuna kilichoendelea, hakuna kinachofanyika.
Kwa mlienda kuangalia ile kama muhamie, kero gani ambayo inakuboa sana ukikaa katika maeneo haya?
Kero ni nyingi. Kwanza kwa sasa hivi wakati huu karne hii, hizo sehemu stahiki ya stendi ni padogo sana. Yani ukilinganisha na magari ambayo yapo hizi Costa tu hizi, ukitoa magari ya mikoani hazitoshi zikikaa hapa, zikirudi zote zikaa hapa hazitoshi. Yani ni padogo sana.
Stendi ijengwe na isiwe drama tena. Hiyo ni mazungumzo yake. Kama mama unasikia, basi uwasaidie wana hawa wa Arusha wanaohitaji stendi ihame na pawe papana. Wengine wanasema itanuke, wengine wanasema ibaki hapa hapa lakini irekebishwe. Sasa kila mmoja na maoni yake. Na wewe mtazamaji unaweza ukawa na maoni yako, tupia hapo kwenye kurasa zetu za Facebook at Lumen TV TZ na Lumen TV TZ Instagram. Unaweza ukatupata kupitia online yetu Lumen Online TV. Unaweza ukatupata hapo chini, unatoa comment zako. Like, comment, subscribe. Mimi ni Angela Steven.